Katika meza yetu ya habari muda huu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunayo habari inayohusu baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wameanza kujiuzuru, ikiwa ni baada ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kutangaza kugombea uwenyekiti wa chama taifa kwa mara nyingine tena. Lakini pia tunalo tamko rasmi ambalo amelitoa John Heche kwa mara ya kwanza baada ya ukimya wa kipindi cha muda mrefu na haya yanayoendelea sasa kuhusiana na vuguvugu zito juu ya uchaguzi wa mwenyekiti taifa ndani ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Tukianza na habari hii ya kwanza ya baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho kujiuzuru. Baadhi ya wajumbe hawa wameanza kujiuzuru na kutuma jumbe katika magrupu yao ya WhatsApp ya wajumbe ya kwamba hawako tayari tena kuendelea kuwa wajumbe wa kamati kuu kwa kile kinachodaiwa ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe alipaswa kustaafu na awaachie watu wengine nafasi hiyo ya uwenyekiti ili kusudi watu wengine nao pia waweze kukivusha chama ama kukifikisha chama katika malengo ya chama ya kipindi cha muda mrefu. Watu wengi wamekuwa wakizungumza ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amekaa kwenye madaraka kwa kipindi cha muda mrefu. Hivyo wengi walikuwa wakimuomba kabla ya yeye kutangaza kuwa anakwenda kugombea nafasi hiyo, walikuwa wakimuomba ya kwamba apumzike sasa, muda umetosha, kwa maana ametawala kwa kipindi cha muda mrefu. Baada ya Freeman Aikaeli Mbowe kutangaza rasmi ya kwamba anakwenda kugombea nafasi hiyo, basi watu wengi wameweza kuonesha ya kwamba hawako pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe, na hata hivi sasa ninavyozungumza na wewe mtazamaji wangu na mfuatiliaji wetu ni kwamba baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho cha Chadema wameanza kujiuzuru nafasi hiyo ya ujumbe ndani ya chama hicho. Kunaye bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Mwaitenda Ahobokile. Huyu alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, na yeye ametangaza kujiuzuru nafasi hiyo ya ujumbe rasmi siku ya tarehe 21 mwezi huu wa 12 na mwaka huu wa 2024 baada ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kutangaza kugombea uwenyekiti wa chama tena, na amesema ya kwamba ameamua kujiuzuru nafasi hiyo na kutuma ujumbe kwenye magrupu ya WhatsApp ya chama kama ifuatavyo, na kama unavyoona hapa kwenye picha hii, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, huu ndio ujumbe ambao ameutuma bwana huyu Mwaitenda Ahobokile kwenye magrupu ya chama, akidai ya kwamba rasmi amejiengua katika nafasi ya ujumbe wa kamati kuu ndani ya chama hicho cha Chadema. Huyu ndiye bwana Mwaitenda Ahobokile kama unavyomwona hapa kwenye picha hii, na huu ndio ujumbe wake. Hebu tusome ujumbe huu tuone humu ndani ameandika nini bwana huyu Mwaitenda Ahobokile. Namnukuu hapa katika ujumbe ambao ameutuma kwenye group moja la WhatsApp huko kwa wenzake, anasema: ndugu wajumbe wa kamati kuu, naitwa Ahobokile Mwaitenda, nilichaguliwa na baraza kuu mwaka 2019 kwa kura nyingi, nadhani nilikuwa moja au mbili. Sasa kwa sababu leo hii mwenyekiti amesema anagombea tena, na mimi naamini inatosha, apumzike baada ya kutupambania sana tulikotoka, na hotuba yake leo haina maono ya mahitaji ya chama na Watanzania kwa ujumla. Naomba kumpisha kaka. In fact he is my friend and Leaders Club. Naomba kujiuzuru, records ziwe sawa, najiuzuru ujumbe wa kamati kuu hii leo mpaka nitakapogombea tena. Mungu awabariki sana. I'm a chartered accountant, ACCA, UK and TZ, CPA, registered tax consultant, UK and TZ, registered board director by IODT TZ.
Huu ndio umekuwa ujumbe wa bwana huyu Ahobokile Mwaitenda kwamba rasmi amejiuzuru nafasi ya ujumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akaenda mbali zaidi bwana huyu akasema, kura za kuchagua mwenyekiti zinapigwa na mkutano mkuu, ndugu zangu, na mimi sio mjumbe wa mkutano mkuu taifa, hivyo msinitukane bure. Huu umekuwa ni uamuzi wake. Na katika mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ya hapa na pale tangu Freeman Aikaeli Mbowe atangaze kwamba anakwenda kugombea, lakini pia Tundu Antipas Lissu naye atangaze kwamba anakwenda kugombea, mambo yamekuwa mengi na kundi kubwa la watu ama la umma limeonekana kumuunga mkono kwa asilimia kubwa Tundu Antipas Lissu kuliko Freeman Aikaeli Mbowe. Ndio maana hata haya unayoyaona yanaendelea ama yanatokea ni kwamba ni kwa sababu watu wengi walitamani kumuona Freeman Aikaeli Mbowe akipumzika na Tundu Antipas Lissu akiongoza chama kama mwenyekiti wa chama hicho taifa. Lakini pia wakati haya yote yakiwa yanaendelea, naomba nikupe tamko ambalo amelitoa John Heche, maana unafahamu ya kwamba John Heche amekaa kimya kwa kipindi cha muda mrefu, na rasmi sasa kwa mara ya kwanza baada ya ukimya wake na baada ya vuguvugu zito kuhusiana na nafasi ya mwenyekiti taifa kuwa linaendelea, John Heche amejitokeza na kuzungumza yafuatayo. Anasema, namnukuu hapa kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter: tuna jukumu la kihistoria la kuhakikisha tunaipatia nchi yetu chama mbadala na serikali mbadala itakayowatumikia watu na kuwaondoa katika umaskini wa miaka 63 ya uhuru. Serikali na chama kitachopinga rushwa bila aibu, chama kinachochukia umaskini, chama kitakachoongoza na kutumia rasilimali zetu nyingi kuendeleza watu wetu. Ndiyo maana tumekaa kimya kuepusha mpasuko zaidi ndani ya chama katika kipindi hiki cha uchaguzi. Hata hivyo, katika wakati mwafaka na muda sio mrefu nitazungumza na kutoa mwelekeo wangu katika jambo hili kubwa. Nimepata jumbe nyingi, simu nyingi, na wahakikishia Watanzania na wanachadema kwamba nimewasikia na nitazungumza. John Heche atazungumza rasmi. Mtazamaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari kuhusiana na habari hii. Tupatie mtazamo wako na maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.